Hussein Shanu, wakazi wa area hii, wa mzee wa area hii Olla Nagelle, representing the sub area ya Olla Nagelle ambaye saa hii hayuko na sisi. Tunaongea shida ya hii manyata yetu, hatuna barabara, hatuna saa hii barabara, manyata yetu haina survey yoyote. Tunataka openings of the roads. Wakati ya mvua yote tuna manyata hii yetu, watu wamama wanahangaika ndani ya matope, hakuna barabara ambayo inatushikisha na lami, wanabeba watoto kwa mgongo kwa ajili ya matope, hatuna chochote. Basi tunahitaji barabara open, ikiwa inaanza na openings of the roads. Kwanza, kitu ya kwanza ambayo muhimu ni openings of the roads, watufungulia barabara. Baada ya hiyo watuwekee murram, tuwekewe murram. Mwaka mingi tumewachwa nyuma kimaendeleo na kila kitu. Afadhali ambaye area ya huko juu ambaye imekuwa settled nyuma yetu wako na maendeleo ya kila aina, saa hii wako kuwekewa murram, na sisi hatuna chochote, tumewachwa nyuma. Sijui tuko chini ya serikali gani, sijui tumewachiwa nani.
Ni mdogo wa Zaberia, na hapa ile shida tuko nayo kwanza, katika kaunti hakuna mtu yote ambaye anaweza kuajiriwa kama hiyo youth ama kwanza hatuna mtu yote ambaye tuseme hii kaunti ametuajiria kutoka kwa hii area. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, watoto wetu wenyewe wanakosa masomo juu ya security. Juu maanake kila wakati unakuta kuna vita ndogo ndogo hapa na pale. Mwisho wiki 2 iliyopita kuna duka ya mama imeporwa hapo na ni yatima. So sisi tunaomba serikali itupatie KPR na pia itupatie Kenya Police ama Administration Police kwa ambaye nyumba ambayo imejengwa hapa katika ofisi ya chief. Juu saizi iko zaidi ya miaka 3 na hatuna usaidizi yote kutoka, imejengwa ajili ya security na hakuna security inatusaidia. So sisi, mi kama niaba ya wananchi, naomba serikali ya county iangalie huku zaidi, manake huku tuko nyuma. Kitu ya kwanza hatuna serikali, si, labda sisi ni kama Abdi ametuweka kama sisi ni wapinzani yake. Wacha tuseme ukweli, juu hatupati murram, hatupati bursary na hatuoni haja ya kumpigia hata mwaka ujao kura. It is better to say one time. Manake sisi kama wazee wa Olla Nagelle tunaweza kusema hii one time na hatuna hata tumesema one time juu maana yake hatuna usaidizi.
Tumesema one time, sio tunaweza sema, tumesema. Umesema one time, one time, one time, one time, one time,
Hata hii barabara ni hii sio barabara. Hata ukiangalia hii barabara mpaka kule ni msituni na ni biskuti mjinga imejaa, miti midori imejaa. Sasa hatuna murram, hatuna chochote kwa hii barabara. Kwa hivyo hii serikali inabidi sisi kama watu wa Olla Nagelle tumekataa one term. Tuko tayari one term, maana yake hatuna usaidizi.
one time, huyo one time, one time.
Kwa hivyo mimi mzee ya area nimesema mwaka ujao hakuna kura tunapigia wale ambayo wamekalia hii kiti yote kwa jumla, kutoka kansela mpaka bunge mpaka governor mpaka president. Yeah. One term yote, hakuna haja tu tunasumbuana hawa.
Kambi garba qubanne meedamii guyyaa mingi arma kan jirra takka bursary olla kana hin arganne. Sabeeriyaan kee musegollo roobati bursary shanii dhufa ijoollee yatiimatii kennan jedhani ta miskiina takka hin arganne. Nu kura hin qabna, guyyaa kura hin dhoofna, bursary arma hin argannu. Waan nu bursary hin arganneef hojja yaane apply qorannuulee form kennin darbatanii hojja darbataniilee hojja gari nami gad dhufuulee nan bursary natti simaamiya bakka wayani hongeedha bakka namsun lippituutti bursary hin argattu. Waan nu bursary hin arganneef kan kura qabnu kan guyyaa kura dhoofnu waan sun isanii nutti himtaffeen waan nu bursary hin arganneef takkaayyuu bursary hin arganneeyyuu nu olla kan daa'imni kii kwanza an akka faatuu ganna furar keessa soomuu jira sidoo baras jira bakka amtana school fees min kenna taa'u jira takka bursary hin arganne.
Zungumza, tumesema, tumefika mpaka kwa chief officer, tumeomba barabara. Last year walituambia by March watoto kama tutengezee hizi barabara za black cotton soil. Kuna changamoto kubwa zaidi ya hizi barabara kwa sababu wazazi wetu hawezi fika kwa hospitali, hawezi fika juu ya lami, watoto wetu wadogo ambao kwamba wanaenda shule hawafiki shule on time kwa sababu barabara ni mbovu. Mara mbili ama tatu gari ya kuzima moto imekwama ndani ya matope hii area na nyumba zikaungua zikaisha. Hasara ya pesa nyingi imepatikana kwa sababu ya barabara mbovu. Mara nyingi gari za shule zimekwama ndani ya matope na watoto wakakosa kufika shule kwa sababu ya barabara mbovu.
Mara nyingi ambulance imeshindwa kuchukua mgonjwa ndani ya hii area, tunambeba na mgongo tunamfikisha kwa lami ndio afike hospitali, ama mama mjamzito tunabebaniwa ndio afike maternity juu ya barabara mbovu. Area hii inahitaji survey na serikali ya county government tumeona inaishi mpaka allotment letters area zingine, lakini hii area imesahaulika. Kuna area ambayo kwamba iko na survey na kuna zingine hazina survey. Tunahitaji kufanyiwa road openings. Chief officer wa mambo na barabara na lands tuliwatembelea, tumewaandikia barua watufungulie hii area barabara zetu, lakini one year down the line hatuna response. Tunaelekea msimu wa mvua, tutarudi kwa shida ile ambayo kwamba tulikuwa na last year, previous year na ile miaka ingine inaendelea. Changamoto ingine ambayo kwamba tuko nayo around this place, tuko na bursary level mbili, ya CDF na ya county government. Since county government ikuje hii area, watoto hapo hawajaipata bursary, hata hiyo committee haijaileta hizo forms hapa watu wajaze.
Ni mkazi wa Kambi Garba. Mimi nakaa hapa Kambi Garba, lakini nyumbani ni Garbatula, but this is my home. Kwa sasa Kambi Garba. Hii issue ya bursary. I think bursary, the first thing, kuna technocrats kwa hizo maofisi na ambao wanafaa kujua kazi yao, kwa sababu kama technocrat angefanya kazi yake vizuri, then hatungeongea kuhusu population kubwa, pesa kidogo. So mi ningeomba ofisi ya bursary from county bursary, coffers of county za MP, even kuna ingine inaitwa presidential bursary inakuwaga kwa ofisi ya commissioner wa county commissioner. So hizi pesa zote watu wachukue data ya wanafunzi ambao there's a household ambayo ziko Kambi Garba, vulnerable children, na wachukue data ya watoto wangapi wako primary, watoto wangapi wako secondary, watoto wangapi wako college na watoto wangapi wako tertiary institutions, universities na kwenda juu. Wachukue hiyo data. Hii maneno ya kutuambia eti tumerelease 63 million to who? For who? For how many people? How many people will benefit from that na ni wangapi watapata hii shilingi? So tufanyiwe hiyo data. Data collection ifanywe kwa kila household. Watu wajue watoto wangapi wako ngapi, how vulnerable are they? Kwa sababu saa zingine mtoto maskini anakaa nyumbani, lakini tajiri ambaye anaweza kusomesha mtoto wake mbali anakuja kuchukua half of that money. Kama ni 63 million ndio imetengewa, 60 million inaenda kwa matajiri, maskini wanapewa 30,000 ya kwenda kwa nyumba zingine. So hiyo kitu ichange. If you are here to serve humanity, lazima ufanyie kazi wanadamu na Mungu atakubariki. So chukua data ya watu, chukua data ya kila mtu, jua status yake, jua kama wako wanajiweza. Kama anajiweza mtu afanye bursary. Ni kwa watoto ambao hawajiwezi, vulnerable children. Kuna familia ambayo hawajiwezi kabisa. Tunachukua, tuna grab land, hatuna barabara. Saa hii wazee wanalia, wakina mama wanalia. So hii kitu change. Kama Mungu amekupatia mahali ya kusimama, hakikisha hiyo kazi umefanya vile inatakikana. Usijifanye wewe ndio boss, wewe ndio nini. You are a servant. We are all servants. And with humility, with love, we are going to serve our people. Otherwise, tutakaa namna hiyo. Wewe ukija kutafuta kura, ujue hiyo gari unakaa ndani ambayo ni tinted, ni huyo mtu ana viatu anakuja kupigia kura na kukuajiri. Ogopa Mungu, ogopa Mungu na ufanye kazi yako vizuri. MCA, wewe ndio unafaa kufanyisha governor kazi. MP, bunge, wewe ndio unafanya kufanyisha kazi president. So msitudanganye hapa eti oh fulani kama governor hafanyi kazi, kuja ward tueleze ni nini umempelekea na ni nini amekataa kufanya, ili tujue kama tutakurudisha ama haturudishi. Kama hufanyi kazi nyumbani, kateni kura, kueni na kadi, hakikisheni yule mtu hafanyi kazi. Wacheni maneno kabila, tuache maneno kabila, tuache maneno eti huyu ako na pesa ya kufanya mambo fulani. Sisi wenyewe wapiga kura tuogope Mungu. Usiseme eti Mungu ndiye ameweka hii mtu. Mungu amekupatia akili, amekupatia busara ya kupiga kura. Usitumie tumbo na usipelekwe na wave ya ukabila ama party. Angalia need your need na ni nani atafanya hiyo kazi. Kuna vijana barubaru kama kina Salo na Salo hapa. Umesikia kile ameongea? Wazee wako hapa wenye busara. So wewe usikae kule kama umepewa kazi. Technocrats, mimi shida yangu technocrats na ma MCAs. You are the people who should work for our community. So alafu hii maneno ya tuseme Kambi Garba, we are living near to town. Tunaishi barabara ambayo inatoka pia Egypt na mahali yote inaenda South Africa. So hii barabara inapita ndani yetu, inatoka from Cape Town to Cairo.
Na hii barabara inabeba vitu vingi. We have our youths here ambao wanatumia drugs. Idle mind is devil's workshop. Don't waste our youth. Pea watoto vijana kazi, pea vijana masomo, pea vijana kila kitu. Don't waste them. These are generation, tusiwe na generational gap. These are our kids. They should be taken care of, but without love and humility, na hii mambo ya ukabila, na hii mambo ya utumbocracy, there's nowhere that we are going. So mimi nasema shida yetu ni wapiga kura. Shida ya kwanza ni sisi wapiga kura. Shida ya pili ni wale watu sisi tunaweka kazi kama ma MCAs, wale wana wajumbe. Mjumbe ni ule mtu anapeleka ujumbe wa raia kwa bunge, ndio president afanye kazi, ndio governor afanye kazi. Na wale wanafanyisha watu kazi ni technocrats. Wewe ukiingia hapo ndani eti wewe unapewa 100% kwenda kufanya kazi kutengeneza murram upande hii, wewe unakula 70% alafu unadhani utafanya kazi na 30%. You are not serving the so let us be uzalendo ndio to serve.
Saa hii tuseme nini, bursary ya CDF sidhani kama iko na changamoto, isipokuwa ile pesa ambayo wanatutengea ni pesa kidogo sana. Kama last this year walitutengea 230,000 na hiyo pesa ni kidogo sana, kwa sababu ile watoto wanasoma area hii, na si area hii peke yake, 230 ni kutoka Manyatta ofisi ya chief Olla Nagelle mpaka huko mahali naitwa Yellow Camp mpaka inaitwa aje ni Elboran, mpaka Elboran 230,000 hiyo ni kidogo. Wale watoto wanasoma hapa ni watoto wengi, so tumesema tuongezewe pesa ya bursary eneo hii. Ile ingine ni mambo ya bursary ya county, hiyo ni ya CDF naongelea. So ya county sisi hatujawahi ona hii Manyatta, hata hatujuagi, tunasikiaga tu watu wamelaunchiwa bursary ya county, hatujawahi ona hata mtu akisaidika hii Manyatta hii.